Habari za jioni ndugu waandishi wa habari. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika tena siku ya leo. Ukiangalia juzi tu kushinda jana ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Neema na baraka zote zirudi kwake Mungu aliye juu mbinguni. Nina furaha kubwa sana kutoka moyoni mwangu, na nikasema furaha hii isiishie tu katika nyumba yangu. Furaha hii niishie na nyinyi wapenda burudani. Pembeni yangu nina kijana anaitwa Nice. Kijana Nice ni kijana wangu ambaye nimeishi naye muda mrefu akiwa mfanyakazi wangu wa Shishi Food. Mpaka sasa nimekaa na huyu kijana huu mwaka wa 6 kama sio wa 7. Lakini ndani yake alikuwa na kipaji. Kipaji hicho nilikuwa nakisikia, mwisho wa siku nikakiona. Nice ni kijana mpole sana, hata mkimtizama, kijana ambaye anamcha Mungu, ana upendo sana. Na ndio maana nikasema Nice, siku yako itafika tu kama wengine ambavyo unawaona, maana amekuwa wasanii wengi wakija hapa yeye akiwa akiwahudumia, maana huyu alikuwa sio alikuwa, ndio tuseme basi huyu ni barman wetu wa miaka yote hapa Shishi Food. Haitoshi kuwepo tu hapa, lakini anaweza kufanya vizuri zaidi na akaweza kuipeperusha bendera ya Shishi Gang to the world. The name of jamani, jina lake kama nilivyoambia awali ni Nice. Nice, karibu. Na hawa ndio waandishi wa habari, najua ndio mara yako ya kwanza kabisa kuweza kufesi hizi kamera, hujawahi. Tumeenda kumtambulisha msanii wetu kutoka Shishi Gang. Najua tulikuwa tumekaa muda mrefu. Sasa huyu msanii atakuja kufanya vizuri sana. Niwaambieni ukweli, anaenda ku take off. And you see, kuanzia muonekano ana rangi fulani hivi, black fulani amazing. Najua kina dada mnapenda sana rangi hizi. So mziki mzuri huko, ana vitu kama vyote vingi tu jamani. Naomba mwazime masikio yenu na naomba dunia mumpokee kijana wangu Nice ili na yeye aweze kujikwamua, maana muziki ndio kitu anachokipenda. Hata interview moja hajawahi kusahau. Sijui kama ataweza kuongea naye. Karibu Nice kwenye ulimwengu sasa wa matukio. Karibu sana.
Nimekuja mikononi mwake nikiwa sina kitu chochote. Alinipokea kama mhudumu wa kawaida, nimefanya kazi chini yake mpaka nikapata nafasi ya kuwa bartender. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kikubwa. Nimewapokea wasanii wengi tofauti tofauti, nimewahudumia wengi, wananifahamu. Sikuonyesha ile hali ya tamaa ya kuhitaji kutoka haraka, nilikuwa mvumilivu.
DJs wengi walikuwa wanakuja hapa pia.
Nimekaa mikononi mwake miaka 6, huu sasa tunaenda kumaliza mwaka wa 7. Akanambia wakati wangu utafika, nitapata nafasi. Kweli nilivumilia, nilitamani kufika, yani wakati ufike kwa haraka zaidi, lakini kila ilipokuwa leo nilikuwa naona siku zinachelewa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kuvumilia mpaka hii leo imetimia. Namshukuru sana bosi wangu, namshukuru sana dada yangu, namshukuru sana mama.
Jamani, nawapenda sana. Naomba tumpokee kijana wetu na ngoma yake itakuwa kwenye platform kuanzia leo.